Kwa miaka mingi maeneo yanayopakana na mbuga ya Amboseli yamekuwa yakishuhudia migogoro ya wanyamapori kushambulia mashamba ya wakazi na kula mimea, hasa wakati ambapo sehemu za mbugani hakuna lishe. Kutokana na hilo, wakazi wanaoishi karibu na mbuga hiyo wanafanya upanzi wa malisho yatakayotumika na wanyamapori pamoja na mifugo wao ili kuwazuia wanyamapori kuingia kwenye mashamba yao. Robert Masai anaarifu zaidi.
Safari ya kutoka mji wa Kimana inatuchukua muda wa dakika 20 hivi kabla ya kuwasili katika kijiji cha Lemong'o. Tunakaribishwa na kina mama hawa ambao wako kwenye matayarisho ya kuingia shambani. Pilika pilika hizi ni katika juhudi za kujiunga na ulimwengu kutenga dakika 60 kurekebisha mazingira ambayo yameharibika kutokana na ukosefu wa mvua iliyoacha ardhi hapa tupu bila mimea.
And we do nice things to return earth to a livable state. So today we are giving 1 hour and we dug 60 soil bands within 1 hour.
Tumekosa mahali ya kuenda kutafuta nyasi na tumeona hii nyasi ataweza kusaidia sisi kesho.
Eneo hili si mbali sana kutoka mbuga ya Amboseli, na kwa miaka mingi wanyamapori wanaotafuta malisho na maji wameleta balaa katika kijiji hiki. Hatua hii ikinuia kuwapa malisho wanyama hao na kuwakinga dhidi ya kuvamia mashamba ya wakazi.
Tuko na matumaini nyasi ikiota wanyamapori hawatakuja mashambani tena kutusumbua, ng'ombe zetu zitashiba, maziwa tutapata kwa wingi.
By improving the condition of the land, it means that we are also reducing potential or conflict. If we don't have much forage for wildlife in these areas, the wildlife is likely to venture into the community farms, increasing the conflicts.
Mwaka uliopita eneo la Lemong'o lilikuwa na kiangazi kikubwa, kina mama na watoto wakipitia changamoto si haba, hilo likiwachochea wanawake hapa kuwa katika mstari wa mbele kushiriki upanzi wa malisho ya mifugo.
Juu wamama wako na kazi manyumbani, wakati wa kiangazi kitambo wanaenda kuokota nyasi wanaletea ng'ombe, lakini saa hii nyasi miaka 3 ikikuja watahangaika tena.
Nilikuwa na ng'ombe 10, nne zikakufa juu ya kiangazi.
It's part of ya empowerment kwa wamama, especially kwa kujua hii resource ambayo tuna manage nao ni sehemu ya kumanage hiyo resource.
Mradi huu ambao unaongozwa na mashirika ya Just Dig It na WWF Kenya unalenga kurekebisha mazingira katika eneo la Kajiado Kusini. Nyasi aina ya Desert Foxes ambayo ina uwezo wa kutumia maji kidogo kunawiri ndiyo imepandwa hapa.
This is one site that is too degraded that even seeds are not in the soil bank, in the soil seed bank. So we put grass seeds on the soil bands, and that's what you are seeing as the center of revegetation.
So we want to increase the health of the land, and this means we are going to improve the site conditions. One of them is moisture, improved moisture in the area. The other one is improved organic matter in the area.
Mradi wa kupanda nyasi kwenye mashamba ya wakazi hapa Loitoktok imeanza kukumbatiwa na wakazi wengi, wanawake wakiwa katika mstari wa mbele kukumbatia teknolojia hiyo mpya. Mfumo huu wa kupanda nyasi unafahamika kama grass burn, ambapo sehemu hii iliyochimbwa inahifadhi maji na kusababisha nyasi iliyopandwa hapa kunawiri na hivyo kugeuza eneo hili kuwa kijani. Ni mfumo ambao unazidi kupata umaarufu katika eneo pana la Kajiado Kusini. Robert Masai, runinga ya Citizen, Lemong'o, Kajiado Kusini.